Kichwa cha somo kutoka Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 14 ndio inaleta kichwa cha somo ambacho tunasema nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Ni kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 5 mstari wa 14. Lakini toka tumeanza semina tulikuwa tunaanzia mstari wa 11 kusoma, na leo nitaanzia hapo. Lakini namuomba Mungu anipe neema ya kusummary kile ambacho tumejifunza na kidogo kwenda hatua nyingine mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo nasema kichwa cha somo kinasema nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana, kutoka kwenye kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 nitaanzia mstari wa 11. Inasema, ikawa makuhani wote, narudia tena kusoma, ikawa makuhani walipokwisha kutoka katika patakatifu, kwani makuhani wote walikuwapo, walikuwa wamejitakasa. Makuhani wote walikuwapo, walikuwa wamejitakasa, wala hawakuzishika zamu zao. Anasema tena Walawi waimbaji wote pia, Walawi waimbaji wote pia, yani Asaf na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Anasema hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, waimbaji na wenye panda walipokuwa kama mmoja, waimbaji na wenye panda walipokuwa kama mmoja. Ukiona narudia mara mbili mara tatu, ujue kuna msisitizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Alafu ule mstari, alafu hii aya inayofuata anasema, ndipo nyumba ikajawa na wingu, ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Kichwa cha somo kinasema nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Angalia huu mstari wa 13 sehemu ya mwisho inasema, ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hii ni mistari ambayo tumekuwa tukisoma katika siku hizi ambazo tumekuwa na semina. Na ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ametusaidia kwa kweli kwenda kwenye hatua fulani. Mungu ametusaidia kwenda kwenye hatua fulani. Siku ya kwanza, siku ya pili tukapata nafasi ya kujifunza. Tunapozungumza habari ya nyumba ya Bwana tunazungumza juu ya kitu gani? Tunapozungumza juu ya utukufu wa Bwana, tunapozungumza juu ya nyumba ya Bwana tunamaanisha nini? Anasema nyumba ya Bwana ikajaa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka nifanye recap kidogo, kwa sababu kwenye mistari hii ya mwisho kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya pili, kwenye hii mistari ya mwisho anaposema ndipo, manake kuna vitu ambavyo vimetangulia. Kuna vitu ambavyo vimetangulia. Baada ya hivyo vitu ndipo nyumba ikajawa na wingu. Kwa hiyo ina maana nyumba haiwezi kujawa na wingu kama hivyo vitu ambavyo vimetangulia kusema havijafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaposema ndipo, natamani Mungu atupe utulivu tusikilize, kwa sababu pengine naweza nisiwe na muda mrefu sana kama ambavyo nilikuwa kwenye semina. Mungu akupe neema kuwa na usikivu, sio usikivu tu wa nje, lakini usikivu wa ndani. Ninakuombea macho ya moyo wako yatiwe nuru, na ninakuombea neema ya Mungu ili roho yako na Roho Mtakatifu, ninapozungumza hapa, muwe na conversation, muwe na mazungumzo ninyi binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu katika hili somo tulipokuwa tunazungumza kwamba kuna kiwango fulani cha utukufu ambacho tunatamani kukiona kwenye nyumba zetu za ibada.
Lakini hicho kiwango cha utukufu ambacho tunatamani kukiona kwenye nyumba zetu za ibada kisiishie tu kwenye nyumba zetu za ibada, lakini tunatamani hicho kiwango cha utukufu tutakachokiona kwenye nyumba zetu za ibada kiende mpaka nyumbani kwetu, kwenye nyumba zetu, kijionyeshe au kijulikane hata kwa watu wengine. Kijulikane hata kwa watu wengine, watakapouona huo utukufu wajue kwamba kuna Mungu tuliyembeba. Kwa kiende mpaka kwenye ndoa zetu, ndoa zetu zibebe utukufu wa Mungu. Kwa sababu kama ndoa ikikosa utukufu wa Mungu na wewe ni Mkristo, watu hawatakutukana wewe, watamtukana Kristo aliyembeba. Ndio maana anasema wanawake wanapokaa nyumbani, anasema wawatii waume zao, wawasikilize. Kwa nini? Anasema wakienenda katika mwenendo mzuri, anasema ili jina la Kristo lisifanye nini? Lisitukanwe. Kwa sababu kumbe kuna aina ya maisha ambayo tunaweza tukawa nayo, ukawa unaishi kumbe unalitukanisha jina la Kristo. Kwa kama unalitukanisha jina la Kristo, manake utukufu wa Mungu hauko juu yako. Hata kama unafanya ibada, utukufu wa Mungu hauko juu yako. Inawezekana kabisa utukufu wa Mungu ukaenda na wewe kwenye biashara, ukaenda na wewe kwenye kazi yako, ukaenda na wewe mahali popote unapotembea, unasafiri, utukufu wa Mungu ukawa pamoja na wewe. Lakini jana tulikuwa tuna define habari ya nyumba ya Mungu ni kitu gani. Tumesema habari ya jengo, sio kila mahali ambapo kuna jengo wameweka msalaba basi unasema hii ni nyumba ya Mungu, kwa sababu tu kuna jengo, kuna msalaba, wanasema jina la Yesu, wanasema na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumbe kuna vitu vya ziada zaidi ya vile tunavyoviona katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo jana wakati tunasoma kitabu cha Zaburi ile sura ya 27 mstari wa 4, ile ni Zaburi ya Daudi, anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Alafu anasema nikikaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, anasema niutazame uzuri wa Bwana na kuutafakari hekaluni mwake, hekaluni mwake. Niutazame uzuri wa Bwana na kuutafakari hekaluni mwake. Anasema neno moja nimelitaka. Sasa haishi tu kulitaka, anasema nalo ndilo nitakalolitafuta. Manake kulitaka ni jambo moja, lakini kuanza kulitafuta ni hatua ya makusudi kabisa ya kuamua kukifuata au kukiendea kile kitu ambacho unakitaka. Unaweza ukataka mafanikio, lakini kama haujawa na hatua, unaweza ukatamani mafanikio, unaweza ukatamani mafanikio, unasema jambo moja nimelitamani, jambo moja nimelitaka kwa Bwana, nao ndio nitakalolitafuta. Unaweza ukalitaka ukalitamani, lakini kama haujalitafuta, manake hautafikia hilo jambo ambalo unalitamani. Unatamani upate kazi nzuri, una vyeti vizuri, umekaa ndani, unasema natamani nipate kazi nzuri, itakufuata ukiwa ndani? Si lazima uchukue hatua ya kutoka, utembee na bahasha, uzunguke kwenye mitaa. Hiyo ni hatua ya pili. Kwa hiyo umelitaka, umemwomba Mungu. Ukimwomba Mungu unachukua hatua ya kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa tukasema Daudi anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana. Jambo la pili anasema nitalitafuta. Kutafuta ni kusearch, ni kuinquire. Unapotafuta manake ni hatua ya pili, ni hatua ya pili ya kuendea. Unaweza ukawa na vision lakini bila mission hauwezi kufikia vision ambayo uko nayo. Nasema unaweza ukawa na dira lakini kama huna dhamira hauwezi ukaifikia dira ulionayo. Kwa sababu unapokuwa na dira, dira ni maono ambayo yanakuonyesha mahali ambako bado hujafika lakini unakuona kwamba nitafika hapa. Lakini unapozungumza habari ya dhamira ni mpango mkakati wa kufikia kile kitu unachokiona mbele. Kama tunatamani hapa, nasema tunatamani tuwe na kanisa ambalo limebeba utukufu mkubwa, lakini kama hatuna mipango ya namna ya kulitengeneza hili kanisa kwa mwonekano wa nje, lakini kanisa kama mwili wa Kristo, sisi wenyewe kuamua kujitengeneza sisi ndani, ili huo utukufu unapoonekana nje uwe ni reflection ya kile kitu ambacho kinatoka ndani. Lazima kuwe na hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Utukufu huu ambao anasema kwamba utukufu huo ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Sasa tukawa tunazungumza nyumba ya Mungu ni kitu gani? Kwa sababu Daudi anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndio nitakalolitafuta. Nimelitaka kwa Bwana, nalo ndio nitakalolitafuta. Anasema nikae nyumbani mwa Bwana. Sasa Daudi anasema nikae nyumbani mwa Bwana kwa muda gani? Anasema siku zote za maisha yangu.
Jana tulikuwa na tafakari kwamba kama anakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yake, atafanya kazi saa ngapi? Yeye alikuwa ni mfalme, atawaongoza watu saa ngapi? Alikuwa na ndoa, ataihudumia ndoa yake saa ngapi? Kama nasema natamani neno moja nimelitafuta, nimelitaka, nalo ndio nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote. Kwa hiyo tukagundua anapozungumza juu ya nyumba ya Bwana, anazungumza juu ya uwepo wa Mungu, the presence of God. To dwell in the presence of God. Nikae nyumbani mwa Bwana, manake akae kwenye uwepo wa Mungu. Kwa anapozungumza habari ya nyumba ya Mungu, tafsiri yake ya rohoni kabisa, kukaa kwenye nyumba ya Mungu ni kukaa katika utukufu wa Mungu. Ndio maana anasema siku zote, manake akitembea akiwa nyumbani, utukufu wa Mungu umemzunguka, yuko kwenye nyumba ya Bwana japo yuko nyumbani. Akiwa barabarani, akiwa anatembea, yuko kwenye gari au amepanda ni farasi, amepanda ni punda, amezungukwa na wingu la Mungu. Hilo wingu la Mungu ni utukufu wa Bwana. Anakuwa yuko ndani ya nyumba ya Bwana, manake anakuwa na assurance ya ulinzi wake, ana assurance ya maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu yuko kwenye nyumba ya Bwana, amezingirwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tukasema nyumba ya Bwana ni utukufu wake. Mungu huwa ana tabia ya kukaa kwenye utukufu wake mwenyewe, kwa sababu anasema hivi, ni jengo la aina gani ambalo mtaweza kunijengea mimi nikakaa ndani yake? Kwa nini? Anasema mbingu ni mahali pangu kwenye kiti changu. Anasema na dunia ni mahali pa kuwekea miguu. Mtanijengea jengo gani nitakalokaa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Daudi anasema hivi, nikae nyumbani mwa Bwana, lakini jambo la pili anasema autazame tu uzuri wake na kuutafakari. Wapi? Hekaluni mwake. Amezungumza habari ya nyumba ya Bwana, amezungumza habari ya hekalu. Hekalu ili liwe nyumba ya Bwana lazima ndani kuwe na utukufu wa Mungu. Hekalu ambalo halina utukufu wa Mungu manake ni hekalu tu kama mahekalu mengine. Si unasikiaga kuna watu wanasema amejenga bonge la hekalu lakini ni nyumba tu ya kawaida ya kuishi. Au hujawahi kusikia? Haujawahi kusikia? Amejenga bonge la hekalu. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kumbe kama anazungumza juu ya utukufu wa Mungu, anazungumza juu ya nyumba ya Mungu, manake muda wote tunapotembea, tunapokuja hapa, kabla hatujaingia kwenye hii nyumba ambayo inaonekana imejengwa kwa mikono ya kawaida, sisi wenyewe ndani tunatakiwa kuwa nyumba ya Mungu, tunatoka kuwa mahekalu. Biblia inasema hivi, au hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la nini? La Roho Mtakatifu. Manake sisi wenyewe ni nyumba ya Mungu. Sehemu nyingine Mtume Paulo anaandika anasema ninyi ni jengo la Mungu ambalo msingi wake umejengwa katika Kristo Yesu. Kama ni jengo la Mungu, anasema ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka twende kwenye hatua ya pili. Twende kwenye hatua ya pili. Jana tulikuwa tunazungumza juu ya namna ya kutengeneza huo utukufu wa Mungu, kwenda kutokea utukufu wa Mungu kwenye ibada. Tulizungumza habari ya namna makuhani walivyokuwa wanaiendea madhabahu. Walikuwa wanaingia patakatifu. Hapa hawa makuhani hawakuwa wanazungumza kwamba walikuwa wanaenda patakatifu patakatifu, kwa sababu kulikuwa na kawaida patakatifu pa patakatifu alikuwa anaingia kuhani mkuu mara moja tu kwa mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba unisikilize kwa makini sana. Naomba unisikilize kwa makini sana kwa sababu ninatamani niende kwa haraka haraka kidogo, lakini nisiache ku land point ambayo Mungu anataka niachilie siku ya leo. Jana pia tulipata nafasi wakati tumesoma kitabu cha Mwanzo sura ya 28, tuliona tukathibitisha kabisa kwamba anapozungumza juu ya nyumba ya Mungu anazungumza juu ya uwepo wa Mungu. Tuliona namna ambavyo Yakobo alivyokuwa anamkimbia ndugu yake Esau, na alifika mahali panaitwa Luzu. Alipofika mahali pale akachukua jiwe akaliweka chini akalilalia, akaanza kuota ndoto. Hiyo habari iko kwenye Mwanzo 28. Akaota ndoto, alafu akaona malaika wanapanda na kushuka, akaona ngazi inaenda imepanda mpaka juu mbinguni, malaika wanapanda na kushuka, alafu Mungu akaanza kumsemesha, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Akampa maelezo mengi pale na kufanya agano naye kwenye ndoto. Alipozungumza naye, alipoamka anasema hakika nimejua, anasema mimi sikujua, anasema mahali hapa Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikufanya nini? Sikujua. Kwa jana tukasema kumbe kuna uwezekano ukawepo mahali na Mungu yupo na usijue kwamba Mungu yupo. Alafu akasema hakika mahali hapa ni nyumba ya Mungu, ni lango la mbinguni. Mahali ambapo kuna nyumba ya Mungu kunakuwa ni lango. Kwa Kwa nini kunakuwa ni lango? Manake kunakuwa na spiritual transactions ambazo zinakuwa zinatokea. Yaani kunakuwa na mazungumzo au kunakuwa na mawasiliano kati ya mtu aliyepo kwenye hilo lango, mahali ambapo ni nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu. Kwa hiyo tumesema kwa sababu gani? Yakobo alipokuwa amelala mahali pale, hapakuwa na nyumba, ni mahali tu ameweka jiwe akalala. Alipolala, alipopata ile encounter ya kukutana na Mungu, anasema nimejua kwamba Bwana yuko mahali hapa. Alafu anasema mahali hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Kwa nini anasema ni nyumba ya Mungu wakati ni mahali ambapo ameenda, ameweka tu jiwe, akalilalia lile jiwe? Anasema mahali hapa ni nyumba ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mahali ambapo Mungu anakuwepo inaitwa nyumba ya Mungu, the presence of God. Bwana Yesu asifiwe. Na jana pia nilitoa mfano nikasema, unaona kama kobe namna anavyotembea, anatembea akiwa kwenye nyumba yake. Ndivyo ambavyo Mungu ametudesign sisi tutembee hivyo. Ila kinachotokea ni kwamba kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yetu ambavyo vinatusababisha tuwe mbali na Mungu. Japokuwa Mungu hawi mbali na sisi, lakini sisi tunakuwa mbali na Mungu. Hivyo vitu ndivyo vinavyosababisha tutembee chini ya kiwango cha utukufu wa Mungu. Na tunazungumza mtu ambaye anataka kiwango cha utukufu wa Mungu kijidhihirishe kwenye maisha yake, lazima ndani yake awe amebeba moyo wa ibada. Na tumedefine moyo wa ibada ni moyo wa namna gani? Tukasema moyo wa ibada ni moyo ambao unampa Mungu heshima ya kwanza, inampa Mungu utukufu, inampa Mungu upendo wa kwanza, inampa Mungu nafasi ya kwanza, inampa Mungu shukurani, inampa Mungu kila kitu ambacho kiko ndani yake. Anasema anampa Mungu nafasi ya kwanza na kutambua ya kwamba Mungu ndio kila kitu na ndio chanzo cha kila kitu. Unapokuwa na moyo wa namna hiyo, ndani yako kutakuwa na reverential fear ambayo inaitwa hofu ya Mungu au inaitwa kicho, ambacho ndicho kinabeba ibada. Ukishaondoa hicho kicho, umeondoa ibada. Ayubu sura ya 15 mstari wa 4 inasema, nawe waondoa kicho, nawe wazuia ibada. Mahali ambapo hakuna hofu ya Mungu, chochote kinaweza kikafanyika. Mwanadamu asiye na hofu ya Mungu anaweza akafanya chochote. Anaweza akamchukua mwanadamu mwenzake, akachukua panga, akamkatakata ndani yake. Kwa sababu gani? Ndani yake ile sura na mfano wa Mungu imeondoka. Hakuna ibada ndani yake. Kwa hiyo anaweza, umesikia kuna watu wanauana kwa sababu tu ya mapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Si umesikia? Yaani mtu ambaye ulikuwa unampenda kupita kiasi, amekufanyia kitu cha kukuumiza, maumivu yake yanakuwa vile vile kama jinsi unavyompenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu upendo huwa unazidi nguvu ya mauti. Ndio maana watu huwa hawajui kwa nini watu wanauana. Kiwango kile kile alichokupenda ukimuumiza atakuchukia kiwango kile kile, matokeo yake inatokea mauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu ambaye ana hofu ya Mungu ndani yake, maana yake ana moyo wa ibada. Lakini kuna hofu ambayo mtu anaweza kana hofu miungu. Kwa hiyo kama unatoa heshima ya kwanza, nisikilize vizuri, unatoa heshima ya kwanza, unatoa upendo wa kwanza, unatoa nafasi ya kwanza, unatoa hofu yako, unatoa shukurani zako na kutambua kwamba hiki kitu nilicho nacho ndicho kilichosababisha vitu vyote kuwapo. Unafanya ibada ya sanamu kama sio Mungu. Kama unampa hiyo heshima mtoto wako kwa sababu ana fedha, unampa hiyo heshima pengine ni mchungaji, anampa heshima muumini wake kwa sababu ana fedha, maanake anafanya ibada ya sanamu. Kwa nini? Kwa sababu anamchukulia yeye kama ndio chanzo cha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna hiyo, ukiwa unaenda kwenye miungu unatoa hiyo heshima, utaona watu wanavyoiendea miungu kwa hofu na kutetemeka. Wakipewa maelekezo ya kutoa sadaka, hakuna mtu anayeweza kumisi hayo maelekezo. Akiambia lete ng'ombe tatu, analeta ng'ombe tatu. Akisema lete kuku mweupe, hata kama ana kuku wako 100 nyumbani, anasema wewe lete kuku mweupe, atatafuta huyo kuku mweupe mpaka ampate. Kwa nini? Kwa sababu ni maelekezo ya madhabahu hiyo ambako huyo mtu anaabudu, na kwa sababu ndani yake amebeba hofu, atapeleka sawasawa na maelekezo aliyopewa. Ukiona kwenye madhabahu ambayo uko nayo kila siku nitoe mfano, kila mwaka unakuta jimbo wanasema tunatuma watu. Kwa nini? Sadaka zimepungua, tunatuma watu wakawaelekeze watu namna ya kutoa sadaka. Mtumishi wa Mungu eti Mwalimu Mama Kura, kuna mtu ambaye hajui kupiga hesabu eti sehemu ya 10 akipata shilingi 10,000 hajui kupiga mahesabu kwamba sehemu ya 10 ni kiasi gani? Yupo. Lakini kila mwaka tunarudia, tunafundishwa, tunapotoa Tunatoa utafikiri kama hatujui kabisa. Kwa nini unajua tunashindwa kufuata maelekezo? Kwa sababu ndani yetu hatuna hofu na huyo Mungu tunayemwabudu. Kwa sababu hatuna hofu, unajua hata nikitoa tu vyovyote tofauti na maelekezo niliyopewa. Hiyo nimetoa mfano wa sadaka tu aina moja. Mimi sizungumzii habari ya kutoa fungu la 10. Nazungumzia habari ya kuwa na hofu ya kufuata maelekezo juu ya kile unachokiabudu au juu ya Mungu unayemwabudu. Sasa ukianza kuunganisha maisha yako ya kawaida ya kila siku na ibada yako, utaanza kuona matokeo na utaanza kuona utukufu wa Mungu ukiufuata. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeweza kuunganisha Mungu unayemwabudu, madhabahu mahali ambako unaabudu na maisha yako ya kawaida. Umeweza kuunganisha familia yako ulionayo na madhabahu mahali ambako unaabudu na Mungu ambaye unamwabudu. Umeweza kuunganisha kazi yako ulionayo, umeweza kuunganisha biashara yako ulionayo na madhabahu na Mungu wa hiyo madhabahu. Matokeo ya maisha yako yatakuwa tofauti na mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kuna vitu ambavyo nilitaka nisome hapa, kwa sababu tumesema hivi. Ngoja nisome, nirudie maneno ambayo yalikuwa nasema, kwa sababu nimeshatoa tafsiri ya ibada. Ngoja nirudie haya maneno ambayo tumesoma kwenye somo la kwanza. Kwenye somo la kwanza. Angalia haya maneno ya ibada ambayo huyu mtumishi wa Mungu alikuwa anatamka. Ngoja nianzie huu mstari wa 10. Tulianzia mstari wa 12. Ngoja nianzie huu mstari wa 10. Nitasoma haya maneno alafu uone kitu kilichobebwa kwenye hayo maneno. Anasema hivi: kwa hiyo Daudi akamuhimidi Bwana mbele ya mkutano wote. Naomba unisikilize vizuri, natamani sana uwe na usikivu katika huu muda mchache ambao tuko nao. Anasema kwa hiyo Daudi akamuhimidi Bwana mbele ya mkutano wote, naye Daudi akasema, uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele. Angalia mstari wa 11, anasema hivi: e Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi na vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako e Bwana, nawe umetukuzwa u mkuu juu ya vitu vyote. Umeona tafsiri ya ile kitu cha ibada ambacho nilikuwa nasema. Haya maneno yalikuwa anazungumza yanadhihirisha ibada iliyokuwa inatoka kwenye moyo wa Daudi alipokuwa anazungumza, anatoa haya maneno baada ya watu kutoa ile sadaka. Na walitoa sadaka kwa hiari yao wenyewe kiasi kwamba utukufu wa Mungu ukajidhihirisha kwenye hiyo nyumba. Anasema e Bwana ni mkuu, maanake anatambua, kwa sababu hiyo ibada unavyoitoa kuonyesha heshima kwa Mungu, unaweza ukaonyesha heshima kwa Mungu kupitia sadaka yako, namna unavyomheshimu sawa sana maelekezo aliyokupa Roho Mtakatifu kwenye kutoa hiyo sadaka, au maelekezo ya kikanuni ya namna ya kutoa hiyo sadaka. Unaweza ukamwabudu Mungu kwa na kumheshimu kwa sadaka yako, na pia unaweza ukamdharau Mungu kwa sadaka yako. Unatoa tu ili mradi wa mimi nimezoea sadaka natoaga shilingi 1000 tu. Na kuna mtu mmoja mchungaji alisema aliona eti sadaka zinapungua, alichokifanya akasema ngoja niongeze sahani za sadaka ziwe nyingi. Akaweka sahani 4. Baada ya kuweka sahani 4 akashangaa sadaka anayopata kiwango ni kile kile, yani ile average anayoipataga baada ya kuongeza sahani. Theolojia. Akaona sadaka anazopata jumla hazitofautiani na wakati sahani iko moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaelewa kwa sababu gani? Nani ameelewa kwa sababu gani? Anyoshe mkono. Nani ameelewa kwa sababu gani? Anyoshe mkono. Ngoja niwaambie hiki kitu. Baada ya kuona mchungaji ameongeza sadaka, vyombo vya sadaka. Yaani mtu kama alikuwa anatoa shilingi 5,000, anaichange ile shilingi 5,000, anatoa 1,000 moja kwenye vyombo vyote vitano. Unanielewa kitu ninachokisema? Yaani yule mtumishi alisema, mbona sadaka zimepungua, ngoja niongeze vyombo. Watu wakitoa mara ya kwanza, mara ya pili. Sasa watu wanaona wenzangu wanaenda kutoa, mimi nimebaki, itakuwa ni aibu. Wakagundua mchungaji ametufanyia mchezo, ngoja na sisi tumfanyie mchezo. Kwa watu wakawa wana change. Kwa mchungaji akaangalia jumla ya sadaka ambayo alikuwa anaipata wakati chombo kiko kimoja na vyombo viko vitano, akiangalia anakuta averagely anapata sadaka ambayo inafanana kiwango kile kile. Anashangaa shida imekuwa nini? Kumbe watu wana change. Wakisema tutoe sadaka ya kwanza, watu wametoa. Akipiga hivi mahesabu anasema yes, hapa leo naona mambo yamekuwa fresh. Kumbe watu wanatoa bukubuku. Haleluya. Nachotaka kuportray hapa ni kitu gani? Nasema hivi, ukitaka ubadilishe kiwango cha sadaka, ni lazima moyo wa mtu anayetoa ubadilike. Sio kibadilike chombo cha sadaka na staili ya kutoa sadaka, Lazima moyo wa mtu ubadilike. Moyo wa mtu ndio utakaosababisha kiwango cha sadaka kibadilike, hata kama chombo kimebaki kimoja. Moyo wa mtu ndio utakaosababisha mtu anasema mimi nitatoa vikombe kwa ajili ya watoto wa Sande. Nitatoa sadaka kwa ajili ya jengo la watoto wa Sande. Nitatoa sadaka kwa ajili ya kununua nyumba kwa ajili ya tuongeze ukubwa wa eneo letu. Moyo wa mtu. Huwa tunafikiria kwamba kwenda kuhamasisha watu. Mimi hili neno huwa silipendi, sijawahi kulipenda. Kumhamasisha mtu kutoa sadaka. Hili neno mimi huwa silipendi. Samahani mchungaji kusema hivi, silipendi. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaweza kumhamasisha mtu wa kutoa sadaka ukampa ahadi nyingi sana, alafu akatoa sadaka asipokee hizo ahadi, alafu baadaye anasema kama sadaka nimetoa sana, watumishi walinihamasisha kutoa, lakini matokeo ni yale yale, nashangaa hata sioni matokeo na mabadiliko kwenye maisha yangu. Atarudisha lawama kwako ambaye umemhamasisha. Lakini mtu akitoa kwa sababu moyo wake umempenda Mungu, unamheshimu Mungu, umempa nafasi ya kwanza Mungu, na kicho kikazaliwa ndani yake. Kicho sio kuwa na hofu ya Mungu, sio kuwa na hofu ya kwamba Mungu ataniadhibu, ni kuwa na hofu ya kumkosea Mungu kwa sababu unampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena kusoma. Mimi nitaka tu nisome uone hayo maneno aliyobeba ibada. Anasema hivi: E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako, ufalme ni wako. E Bwana, nawe umetukuzwa, u mkuu juu ya vitu vyote. Alafu mstari wa 12 anasema utajiri na heshima hutoka kwako. Anatambua kwamba Mungu ni chanzo cha kila kitu. Anasema nawe watawala juu ya vitu vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Basi sasa Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Huko ndani kumebebwa shukurani. Alafu ukiendelea mbele anasema sisi ni akina nani na watu hao ni wakina nani? Watoe kwa moyo wa kupenda namna hii ni wakina nani? Hicho ndicho tunachotamani. Kama siku ya leo tunatoa sadaka, toka siku ya kwanza tulisema tunatamani mtu anapokuja kutoa hii sadaka, whether umealikwa au umekuja tu kutoa sawa sawa unavyotoa kila siku, usitoe hii sadaka kimatokeo. Toa hii sadaka ukiwa na ajenda umebeba ndani ya moyo wako kwamba Mungu, ninatoa hii sadaka kwa ajili ya kwaya ya ushirika, lakini sitolei tu kwaya ya ushirika, ninatoa hii sadaka kwako nikiwa nina ajenda juu ya watoto wangu. Ninatamani ahadi zako zitimie juu ya watoto wangu, kama ulivyosema watoto wangu hawatakuwa mikia, watakuwa vichwa. Umesema watoto wako watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa nyingi. Sasa Bwana, ninatamani ninapotoa hii sadaka ninaleta mioyo ya watoto wangu. Sitamani huko shuleni wawe mikia, natamani wawe vichwa. Unasema ninatoa hii sadaka, ninaambatanisha na maombi juu ya afya yangu. Ninapotoa hii sadaka ibebe udhaifu ulioko ndani ya mwili wangu na ndani ya mifupa yangu, ninauleta kwenye madhabahu. Ninatoa hii sadaka, ninaambatanisha na biashara niliyo nayo. Ninapoleta hii sadaka kwenye madhabahu kwa ajili ya sikukuu ya kwaya, sileti tu kimazoea wala kimapokeo, ninaleta kwa sababu ninamjua Mungu ninayemwabudu na ninamhofu huyo, wala simuhofu kiongozi wa kwaya, ninamhofu huyo, wala simuhofu mchungaji wala mzee wa kanisa, ninamhofu huyo. Unapopeleka hiyo sadaka imebeba maombi, ndipo Bwana atakapoipokea hiyo sadaka itakuwa kama ilivyotokea kwa Nuhu katika ile Mwanzo sura ya 8. Anasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Alipomjengea Bwana madhabahu, anasema akatoa sadaka kwenye hiyo madhabahu. Alipotoa hiyo sadaka kwenye hiyo madhabahu, anasema Mungu akasikia harufu ya manukato, akasikia harufu ya manukato, the sweet aroma, harufu ya manukato. Mungu asikie harufu ya manukato iliyobeba ibada ndani ya moyo wako unapomtolea sadaka siku ya leo. Unapomtolea sadaka siku ya leo, iwe ni sadaka kwa ajili ya kwaya, iwe ni sadaka kwa ajili ya zaka, iwe ni sadaka kwa ajili ya shukurani, iwe ni sadaka kwa ajili ya ujenzi, Mungu asikie kile kilichobebwa kwenye moyo wako kwenye hiyo sadaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu Biblia inasema hazina ya mtu ilipo na moyo wake ndipo utakapokuwako. Kwa unapopeleka sadaka ambayo umeibebesha moyo wako, Mungu atauona huo moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu atauona huo moyo. Tulisema ibada sio tukio la kuja kuimba hapa wala kufuatisha namna mchungaji anapotuongoza liturujia. Sio hivyo tu, ibada ni maisha ya mtu ya kila siku. Tunapokuja hapa siku ya Jumapili, tunakuja kusamare kile kitu ambacho tumefanya nini?
Tumekiishi katika wiki nzima. Huwezi ukaja ukasema hapa kwamba Mungu ninakupenda, Mungu ninakuabudu, wakati huko nyumbani kuna matatizo huko nayo kibao. Hata majirani zako wakikutazama wanasema huyu mtu ana matatizo, wanasema hivi ni Mkristo wa namna gani huyu? Huwezi ukamdanganya Mungu, hata ukamwambia nakupenda, anajua tu huyu anaigiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi ukamdanganya Mungu. Unaweza ukamdanganya mwanadamu. Kama maisha yako unakuja hapa, maisha yako yamebeba uzinzi, maisha yako yamebeba usengenyaji, maisha yako yamebeba uongo. Hauwezi ukaja hapa ukatoa harufu ya manukato. Kilichoko ndani ndicho kitakachotoka. Anasema kinachomjaza mtu ndicho kitakachomtoka. Kwa maana yake unapotoa unaimba, Mungu hatasikia harufu ya manukato. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, nataka tusome kwenye kitabu cha Wakolosai. Kwenye kitabu cha Wakolosai ile mistari ambayo tumepewa ile, ukianzia mstari wa 8, ile Wakolosai sura ya 3. Nataka nisome mistari michache hapa. Anasema lakini sasa, ukianzia mstari wa 8 kitabu cha Wakolosai, anasema lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo. Hapa anazungumza juu ya maisha ya mtu binafsi. Anazungumza juu ya maisha ya mtu binafsi. Anasema msiambiane uongo, maana kuna kitu cha kimabadiliko kwenye fikra za mtu na kwenye nafsi ya mtu na kwenye moyo wa mtu. Anasema msiambiane uongo kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya, mpate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Alafu angalia ile mistari tuliyopewa. Ile mistari tuliyopewa kuanzia mstari wa 12 ile Wakolosai sura ya 3, anasema basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu mpendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana. Hapo anazungumza juu ya maisha yetu ya kila siku ambayo tukija kwenye ibada, tutakapokuwa tunamtolea Mungu ibada, haya mambo yakiwa yameondolewa. Watumishi wa Mungu wakati wanaimba hapa si wanasema ung'oe nini? Watumishi wa Mungu mlikuwa mnaimba msema ung'oe nini?
Lakini leo sisi tunakuomba, ondoa moto mizizi ya kale inayofanya watu wako wakosea. Kanisa la upya bila hatia, Baba twaomba ng'oa sasa.
Kwa maana yake hivyo vitu vikiondolewa, utakapokuwa unatoa ibada. Naomba nizungumze neno hili, labda utanielewa vizuri. Naomba nizungumze neno hili. Nasema hivi, nisikilize vizuri. Moyo uliobeba uchafu au moyo mchafu hauwezi ukamtolea Mungu ibada safi. Narudia tena. Nasema hivi, tunataka kuona utukufu wa Mungu. Moyo mchafu hauwezi ukamtolea Mungu ibada safi. Maanake tukitaka ibada itoke ibada safi, lazima moyo uanze kuwa safi. Na anapozungumza juu ya haya matendo, maanake anazungumza matokeo ya moyo, yani reflection ya hivi vitu. Ni maisha ya kawaida, kuchukuliana ni maisha ya kawaida. Mlikorofishana kwenye kwaya, kesho umeshikilia hilo, tulikorofishana, alisema mimi sijui kuimba vizuri, bora niache kuimba kwaya. Maanake bado hujajua mtu aliyekutuma kwenda kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Anasema hata ukiwa na sababu ya kumlaumu mtu, sio kwamba amekukosea tu, unayo hata sababu ya kumlaumu kwamba kweli amekukosea. Anasema ufanyeni nini? Kwa sababu Bwana aliwasamehe ninyi na ninyi msamehe vivyo hivyo. Alafu anasema zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndio mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani. Unaona, anarudisha tena hicho kitu cha shukurani tuliambia kwenye ibada, ndani yake kumebeba shukurani, kwa sababu shukurani inatambua Mungu ni nani na nafasi ya Mungu kwenye maisha ya mtu. Imebeba ibada. Anasema na shukurani. Alafu anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana na kwa zaburi na kwa nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa nilizungumza hivi nikasema tunachotamani sisi tunatamani kuona reflection Reflection ya maisha yetu ya ibada, maisha yetu ya ibada yafanane na maisha yetu ya kawaida. Ibada zetu zionyeshe utukufu wa Mungu sawa sawa na mioyo yetu jinsi ilivyotengenezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambacho watumishi wa Mungu wakati wanaimba hapa, nilikuwa nazungumza juu ya kufanya nini watumishi wa Mungu? Kurejesha nini? Misingi. Kurejesha misingi, si ndio? Misingi ya kanisa.
Tuangalie tusipoteze misingi yetu, misingi ya kanisa la umoja wa ndugu. Ndugu, ndugu, tuangalie tusipoteze misingi yetu, misingi ya kanisa la umoja wa ndugu. Maneno hayo aliyasema ndugu John Wesley wa Methodisti alipoutembelea Elimuti. Alitabiri mambo tunayoyaona. Maneno hayo aliyasema ndugu John Wesley wa Methodisti alipoutembelea Elimuti. Alitabiri mambo tunayoyaona. Ni mambo gani aliyoyaona? Ni mambo gani aliyoyaona? Yaliyopendeza sana. Umoja wa ndugu, uongozi bora, sala na nyimbo walizoziimba. Ndiyo misingi ya kanisa letu.
Nataka niwaambie hivi, kama kwaya zetu zitakuwa na mfumo huu ambao mnauanzisha, zinabeba maombi, haziimbi tu, lakini nyimbo zenyewe kabla ya kwenda kuziimba zinaombewa na watu wanaomba, tutauona utukufu mkubwa sana kama tulivyouona hapa leo. Kwa maana yake tukitaka kanisa hili ibadilike, sehemu ya kwanza ya kuibadilisha ni kwaya. Kwaya mkibadilika, kwa sababu nyinyi ndio Walawi hapa wanazungumza, anasema na wao Walawi walijitakasa, na waimbaji wana wa Yeduthuni, wana wa Asaf. Maana nyinyi ni sehemu ya ibada. Sizungumzii tu kwaya hawa, sisi wote, kwa sababu tunazungumza habari ya kwaya ya ushirika, ni watu wote pia. Tunazungumza juu ya watu wote. Sisi wote maisha yetu yakibadilika, yakibeba maombi, yakibeba msingi ambao kanisa la kwanza lilibeba. Hata watumishi wa Mungu wameimba hapa wakati wanaimba historia ya kanisa la Moravian, mpaka John Wesley, mtu wa nje wa kanisa lingine, akasema ni lini Moravian itaijaza dunia na huo utukufu. Alikuwa anauliza, unafikiri huo utukufu unatokeaga hivi hivi tu? Watumishi wa Mungu wanasema hivi, wamesema aliona kitu gani? Anasema aliona umoja wa ndugu. Ujiulize, kabla hatujaenda mpaka kwenye ngazi ya jimbo, kwenye ushirika wako kuna umoja wa kutosha? Umoja inawezekana upo, lakini lazima tuimarishe. Jambo la pili aliloona, uongozi bora. Ndio misingi. Jambo lingine aliloliona, sala na nini? Na nyimbo. Anapozungumza habari ya sala na nyimbo, maana yake ni maombi na nyimbo. Si umeona watumishi wa Mungu walikuwa wanaimba na wanaomba hapa? Maana yake ndio Mungu analeta uamsho, anaanza na kwaya. Ndio maana unaona tunaanza na semina. Hatukuanza na semina bahati mbaya. Mtu anafikiri labda kuna kitu tu, labda ni fashion tu. Sio fashion. Ninachotaka kuambia ni mwanzo wa kanisa, mwanzo mpya wa kanisa la Moravian. Ili ule utukufu waliokuwa wanauona wakina John Wesley wauone tena, waseme lile ni kanisa la watu wanaogombana. Lile ni kanisa la watu ambao wachungaji wakiwa wanaelekea kwenye uchaguzi wanaenda kwanza kwa waganga ili wapate nafasi za uongozi. Hatutaki kusikia hayo maneno. Sio tu watumishi wa Mungu, mnanielewa kitu ninachokisema? Hatutaki kusikia. Kama ni uongozi bora, mimi ninaamini, nisikilize vizuri. Kama ni uongozi bora, mimi ninaamini wale watu walikuwa kama wanakaribia kwenye synod, walikuwa hawana kitu cha kuanza kuchafuana. Yaani mchungaji huyu anamchafua mchungaji mwingine kwa sababu anataka nafasi. Utukufu wa Mungu ukianza kujidhihirisha, watu huwa wanaogopa nafasi. Yaani mtu anachaguliwa, analia, anasema jamani, naona mimi siwezi, analia. Lakini saa hizi unaona watu wanang'ang'ania nafasi, wanaenda mpaka kwa waganga. Ujue tunatembea kwenye Ichabod. Watumishi wa Mungu, mnanielewa? Nishaisikia kuna mahali eti kwaya zikienda kuimba kwenye mashindano kuna watu wanaenda kwa waganga. Mshawahi kusikia labda na nyie pia? Huyo mtu anamuelewa Mungu anayemwabudu au anaabudu miungu? Anaenda, haendi kumwabudu Mungu, anaenda kwenye mashindano. Hakuna mahali ambapo kuna mashindano kuna ibada. Ibada haina mashindano.
Mashindano yanayotokeaga ni yale mashindano ya kimiungu tu, ya kwamba ngoja tutoe sadaka tuone ni Mungu yupi atakayejidhihirisha. Hayo ni mashindano yanayoruhusiwa kupambana na miungu mingine, inawezekana kabisa. Lakini mmekusanyika wote wanasema sisi ni wana wa Mungu, mnasema mnashindana mpaka watu wanaenda kwa waganga badala ya kuomba Mungu tupe kibali. Tutakapoenda kuimba nyimbo hizi zikabadilisha mioyo ya watu. Mungu tupe kibali, tupe mafuta, paka mafuta kwenye hizi nyimbo, achilia mafuta juu yetu. Tutakaposema maneno, sio maneno yetu yatakayobadilisha watu, lakini ni utukufu wa Mungu ulioko kwenye hizo nyimbo ndio utakaobadilisha mioyo ya watu. Kwa nini? Kwa sababu Sauli alipokutana na Roho Mtakatifu, anasema Roho Mtakatifu alikuja juu yake Sauli, na Sauli akageuzwa akawa mtu mwingine. Mtu kubadilika sio maneno mazuri yanayoambiwa na mhubiri au sio maneno mazuri yanayosema kwenye nyimbo, lakini ni utukufu wa Mungu na upako wa Roho Mtakatifu juu ya hizo nyimbo ndio unaogeuza maisha ya mtu na kuamua kwamba sasa nianze kuishi maisha ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivi, ni lini Moravian itaifunika dunia na tutaona utukufu? Ni pale ambapo mioyo yetu tutakapokuwa tunatoa ibada itatokea kama ilivyotokea kwa Nuhu. Nuhu alivyotoa sadaka anasema Mungu alisikia harufu ya manukato. Alafu angalia kitu alichokifanya. Mungu alifanya declaration aliyoifanya ya kwanza kabisa kwenye Mwanzo ya 28, aliyomwambia Adam, alisema be fruitful and multiply. Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Alitoa lile tamko ukienda Mwanzo sura ya 9, baada ya ile sadaka na manukato kutokea, kwa sababu alimtolea Mungu ibada safi. Mwanzo sura ya 9 Mungu anatoa declaration ile ile aliyokuwa ameitoa kwa Adam na Hawa, akasema zaeni mkaongezeke. Anarudia kwa mara ya kwanza kabisa, anairudia kwa Nuhu, anasema zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitawala. Kwa nini? Kwa sababu ibada ikikamata moyo wa mtu, matokeo yake sio tu kuzaa kwa maana ya kwamba kuzaa watoto, lakini anasema be fruitful. Kila kitu utakachokuwa unakishika kitakuwa kinazidishwa. Ikiwa ni biashara itakuwa inazidishwa, ikiwa ni kwenye kazi kutakuwa na mazidisho. Mahali popote utakapoenda, Mungu anasema I shall prosper you, kutakuwa na mafanikio. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amesikia harufu ya manukato, na hiyo hiyo harufu ya manukato haishii tu huo utukufu kanisani, utaenda mpaka kwenye kazi zako. Ni shamba la eka moja, wote mnalima mchicha, huyu anatoa mafungu mengi zaidi, anatoa magunia mengi zaidi kuliko mwingine, ni eneo hilo hilo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatoa multiplication. Ukishaongezeka anasema mnaijaza nchi. Ukishaijaza nchi au hiyo ardhi ambapo mahali ambapo upo, anasema unaenda kwenye kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Amerudia tamko hilo hilo, manake kuna maongezeko yanatokea kukiwepo na ibada ya kweli. Tunazungumza habari ya kurejesha. Tukizungumza habari ya utukufu wa Mungu kuijaza nyumba ya Bwana, tunazungumza habari ya kurejesha hiyo misingi ya kanisa la Moravian. Nataka tusome kwenye kitabu cha Isaya sura ya 58. Ninasoma kuanzia mstari wa 11. Naomba unisikilize vizuri. Nasoma kuanzia mstari wa 11. Anasema hivi: naye Bwana atakuongoza daima. Nazungumza habari ya kurejesha misingi. Kwa hiyo mmeanza vizuri. Mimi naomba nimtukuze sana Mungu kwa ajili yenu. Kwa sababu unakumbuka Yesu alikuwa anawaambia nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, kama ambavyo alikuwa ametabiri nabii Isaya kwenye ile Isaya 56. Anasema hii nyumba hii itaitwa nyumba ya sala. Hata wakati hekalu la Suleiman linajengwa, anasema watu wote watakuwa wakiomba wakilikabili hekalu lake Yerusalemu. Imerudiwa hapa kwenye Zaburi ya 138. Nyumba ya Mungu ni nyumba ya maombi, it's the house of prayer. Na kuna vitu ambavyo vinasema vinatangulia ili huo utukufu wa Mungu ujidhihirishe. Naomba unisikilize vizuri, kwa sababu hapa ndipo kwenye kiini kimojawapo kilichosababisha utukufu wa Mungu usionekane kwenye madhabahu za kanisa la Moravian. Tumesema tunataka tuone Moravian ikifunika dunia, na kuifunika dunia, Mungu anasema katika siku za mwisho, anasema Mungu ataijaza dunia na maarifa yake. Ataijaza dunia maarifa yake. Manake lazima hayo maarifa ya Mungu yawe embedded in kwa watu wanaosema sisi ni wa Moravian, yawe ndani yake, ili unaposema Moravian inaifunika dunia, sio tu kuifunika kwa maneno, lakini kuifunika kwa maarifa ya utukufu wa Mungu, kwa sababu maisha yao yatakuwa yana reflect yale maarifa walionao. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa sio kwa kukosa wokovu, sio kwa kukosa mahubiri, inasema kwa kukosa maarifa, kwa sababu maarifa yanampa mtu nguvu ya kwenda kwenye utendaji ya kile anachokisikia. Isaya sura ya 58. Isaya sura ya 58. Nitaanzia huu mstari wa 11.
Isaya sura ya 58 taanzia mstari wa 11. Angalia Biblia inasema hivi, nisikilize vizuri kwa makini kabisa. Isaya sura ya 58 kuanzia mstari wa 11 anasema hivi: naye Bwana atakuongoza daima. Naye Bwana atakuongoza daima. Ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji na kuitia nguvu mifupa yako. Nao utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemchemi ambayo maji yake hayapungui. Alafu mstari wa 12 anasema na watu wako. Sasa angalia, sisi tunataka kuwa watu wa kujenga misingi, na ndio maombi tuliyoanza nayo hapa ya kujenga misingi. Anasema hivi, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, utainua misingi ya vizazi vingi, utainua misingi ya vizazi vingi. Narudia maneno ambayo watumishi wa Mungu walikuwa naimba hapa kwenye kwaya. Anasema hivi, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka, mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Alafu anasema hivi, angalia mstari wa 13 anatoa maelekezo. Watumishi wa Mungu, naomba hapa ukisoma usiishie tu kusoma hapa. Na kusii kwa rehema zake Mungu, ukienda nyumbani karudie kwenda kusoma, kama hujaelewa ukarudie tena kusoma, ukarudie tena kusoma, kama hujaelewa omba alafu soma tena. Anasema hivi, ule mstari wa 13 anasema utainua misingi ya vizazi vingi, utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Mstari wa 13 anasema only if, anasema kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato. Ukigeuza mguu wako, anapozungumza kugeuza mguu wako maana yake anazungumza habari ya nafsi yako. Ukigeuza mguu wako, ukigeuza mguu wako, ukigeuza mguu wako, usihalifu Sabato. Usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu. Ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima. Yenye heshima. Kumbuka tulipokuwa tunatoa tafsiri ya neno ibada, anasema yenye heshima hiyo siku. Ukiitukuza kwa kuto kuzifanya njia zako mwenyewe wala kuyatafuta na kwa kuto kuzifanya njia zako mwenyewe wala kuyatafuta ya kupendezayo wala kusema maneno yako mwenyewe. Anasema ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimeanena hayo. Angalia, anasema ili uitwe mwenye kutengeneza misingi, kitu cha kwanza anasema kama hautaihalifu Sabato. Nataka nikuulize, kwenye kanisa la Moravian ni mara ngapi tumeihalifu Sabato, siku ya Bwana? Ninapozungumza habari ya Sabato sizungumzii tu habari ya siku, nazungumza habari ya siku ya pumziko, siku ya ibada. Sabato yako ni lini? Lakini ni mara ngapi ambapo tumeipa heshima? Anasema kama utaiheshimu hiyo siku, utasema sio siku ya kufanya anasa zangu, lakini siku ya ibada watu wanatamani ibada iwaishwe ili wawahi kwenye vikao vya harusi. Manake harusi ina heshima kuliko ibada. Alafu unasema nataka utukufu wa Mungu ujidhihirishe. Watumishi wa Mungu, huo utukufu hauwezi kuja. Siku ambapo tutajua kwamba katika hii siku hata kama tutafanya vitu vyote, tutakuwa na ibada ya masaa mawili, tutakuwa na muda wa kumwabudu Mungu, tutakuwa na muda wa maombi, tutakuwa na muda wa neno wa kutosha, kama ambavyo asili ya kanisa la Moravian ni kanisa la neno, ni kanisa la maombi, ni kanisa la uimbaji. Tunatamani hivyo vitu vitokee, na watu sio waimbe tu, waimbe na mioyo yao ikutane na Mungu. Utukufu wa Mungu utatufunika sisi tunapokusanyika kwa pamoja. Maana afu unafanya nini? Na wewe Bwana unafanya nini? Unafurahia, si ndio? Alafu unafanya nini? Wingu lako linafanya nini? Linatufunika. Narudia maneno ya huu wimbo ambao umenikamata, ambao umekuwa ni wimbo wangu. Unaweza ukawa wimbo wangu wa mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Hilo wingu linatufunika tunapoimba kwa pamoja, tunaponyenyekea, tunampelekea Mungu ibada yetu. Hilo wingu ndio litakuja likitufunika sisi, ndipo litapoenda kufunika dunia. Kama lijatufunika sisi kwanza, tutaendaje kuifunika dunia? Kama sisi wenyewe hatuna umoja, tutaendaje kwenda kuifunika dunia? Tutawezaje? Kama tunasema tumeifanya siku ya Sabato kuwa ni siku ya anasa, hatujampa Mungu heshima yake, Hatujampa Mungu nafasi yake. Hatujasema siku ya Sabato ni siku ambayo tunatakiwa tumpe Mungu siku yote. Tumesoma kwenye kipaimara tukasema amri ya 4, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sitafanya kazi. Siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Usifanye kazi yoyote, wewe wala mtumwa wako wala mtu anayekaa kwenye malango yako. Ni kama tunaimba kwa kukariri, lakini ipeleke hiyo kwenye matendo. Ni changamoto. Watu wanakimbia ibada ya masaa 3, wakati Daudi anasema nimetamani kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wako na kuutafakari hekaluni mwako. Watu wanakuja kwenye ibada hawauoni uzuri wa Mungu, ndio maana hawatamani kuendelea kukaa kwenye ibada. Ukiuona uzuri wa Mungu utakuja saa 1, utatamani hata saa 12 usiondoke, uendelee kukaa. Kwa sababu katika maisha haya haya na kipindi hiki hiki kuna makanisa nilikuwa nawapa ushuhuda, wanaenda ibadani, ukienda saa 12 hutapata nafasi. Wameweka paka na TV nje. Sisi tunatafuta waumini, tunasema waumini ni wachache. Wameweka na TV nje, wanakaa mpaka nje watu. Wanakaa kuanzia saa 11 alfajiri mpaka saa 8 za mchana na hakuna mtu anayelalamika. Sisi ibada masaa 4 tuko hoi. Nimeshangaa wakati tunaomba, mtumishi wa Mungu anaombea kuhusu watoto, anaombea kuhusu watoto na matatizo ambayo yako katika mazingira ya kizazi hiki. Nikashangaa mwanamke amekaa, haombi, hana matatizo, amekaa, anashangaa. Moravian. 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 Nazungumza na wakina mama. Biblia inapoita mama ni mfano wa picha ya kanisa, anasema tuwapate wapi wanawake wanaoweza kuomboleza? Kwa nini? Kwa sababu mauti imepandia madirishani, iwakatilie mbali watoto na mabinti. Tuwapate wapi wanawake wanaoweza kuomboleza ambao watachuruzisha machozi kwenye kope zao? Kwa nini? Kwa sababu mauti imepandia madirishani, iwakatilie watoto na wana na mabinti, iwakatilie mbali. Mauti imepandia madirishani. Mtumishi wa Mungu anaomba hapa juu ya watoto. Nimeshangaa kuna wamama wamekaa. Ni mama, hata kama huna mtoto, hauna expectation. Hauna mtu, hauna ndugu ambaye hujawahi kusikia habari zinazoendelea. Na mataifa makubwa yanatengeneza sheria za kwamba mambo ya usagaji na ushoga na ulawiti yawe yaingizwe kwenye sheria. Na mtu yeyote anasema sisi tunapinga habari hizo, anasema hapana, tutakuwekea vikwazo vya kiuchumi kwa sababu unapinga. Uovu unapitishwa kwenda kwenye sheria, ulindwe kisheria. Mama, watu wanaomba juu ya watoto, umekaa. Umekaa. Moravian, mama ni binti. Wafundisheni watoto wenu, mabinti zenu kuomboleza. Kama mama umeshindwa kuzungumza hata maneno mawili matatu juu ya kizazi, nani atakayeomba juu ya watoto wako? Unajua ni nini kinapitishwa huko mashuleni? Ni mara ngapi tumesikia kwenye taarifa za habari, tunaona, unasikia kuna vitabu watu wanavipitisha viende kuwafundisha watoto. Wanajua akipitisha kwenye vitabu ile elimu itaingia, na ile elimu ni maneno, sio maneno tu, yamebeba roho nyuma yake. Kumbuka Yohana 6:63, Yesu anawaambia wale wanafunzi, anasema maneno hayo ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa maneno yanaweza kabeba roho, yakabeba mauti, yanaweza kabeba roho, yakabeba uzima. Wanapitisha kule kwa sababu unajua ukiwa train hao watoto, unajua kabisa ya kwamba umeshaharibu kizazi. Mama, tunasema tuombe, umekaa. Mama, tunasema tuombe, umekaa. Sizungumzie habari za akina baba, inawezekana hawana mzigo. Mama, nisaidie kushangaa mtumishi wa Mungu. Mama, umekaa, tunasema tuombe. Narudia tena, sizungumzii nyie tu. Huo ugonjwa umekuwa ni ugonjwa mkubwa kwenye hili kanisa. Mimi nimeenda kuhubiri sehemu nyingi, mkianza kuomba dakika ya kwanza, dakika ya pili, dakika ya tatu, watu wanakaa. Hata kama hawaumi wanakaa. Hawaombi, sio wanakaa wanaomba, wanakaa waombi, wamechoka. Ni uchovu kutoka rohoni. Huo sio uchovu wa mwilini. Roho Mtakatifu aliniambia hawa watu wamechoka kutoka rohoni. There is something which is supposed to be ignited. Kuna kitu ambacho kinatakiwa kiuishwe kutoka huko ndani. Na kwaya wameanza, mimi namtukuza Mungu, mmeanza kufanya nyimbo ambazo zimebeba ibada. Umeona walikuwa wanaimba, sio tu wanaimba kwa ajili yenu nyie, wanaimba huku ndani yake wamebeba maombi ndani yake juu ya kulia juu ya misingi ya kanisa la Moravian. Hili kanisa ni kanisa ambalo limezaa wahubiri wakubwa, limezaa waimbaji wakubwa unaowajua wewe, lakini wakifika hatua fulani kanisa haliwezi kuwa contain. Kwa nini? Kuna aina ya kiwango cha utukufu ambacho anasema hapa, baada ya mambo hayo yote kutokea, anasema utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba, hata makuhani wakashindwa kufanya shughuli zao. Utukufu wa Mungu unaweza ukashuka, hata mchungaji akaacha liturujia. Naomba tusimame juu. Ee Bwana, E Bwana, kama ungesa maovu, maovu, nani angesima? Hakuna, hakuna wa kusimama mbele. Hakuna, hakuna. E Bwana, e Bwana, kama ungehesa maovu, maovu, nani angesimama? Hakuna, hakuna wa kusimama mbele. Hakuna, hakuna. E Bwana, e Bwana, kama unge maovu, maovu, nani angesimama? Hakuna, hakuna wa kusimama mbele. Hakuna, hakuna. E Bwana, e Bwana, kama unge. Unaweza ukapaza sauti zaidi. Maovu, maovu, nani angesimama? Hakuna, hakuna wa kusimama mbele za. Hakuna, hakuna kabisa. E Bwana, e Bwana, kama unge hariada bahasiede manda rapasiadama shadiada bahande. Hakuna, hakuna wa kusimama mbele. Hakuna, hakuna natakuwepo kabisa. E Bwana, e Bwana, kama unge. Hatujihesabii haki, e Bwana. Maovu nani angesima? Hakuna, hakuna wa kusimama mbele zako. Hakuna, hakuna natakuwepo kabisa. E Bwana, e Bwana, kama ungehesabu maovu, maovu, nani angesima? Hakuna, hakuna wa kusimama mbele zako. Hakuna, hakuna hatakuwepo kabisa. E Bwana, e Bwana, kama ungehesabu maovu, maovu, nani angesima? Hakuna, hakuna wa kusimama mbele. Hakuna, hakuna natakuwepo kabisa. E Bwana, e Bwana, kama ungesa maovu, maovu, nani angesimama? Hakuna, hakuna wa kusimama mbele. Sharabahasiadamahantarabakosiadama raparisa tabahantarabahasiadama. E Bwana, kama unge. Mwabudu tu Bwana kwa toba. Mwabudu tu Bwana kwa toba. Zaburi ya 130 inasema, E Bwana, toka vilindini nimekulilia. Bwana, uisikie sauti ya masikio yako na yasikilize sauti ya dua zangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Nimemngoja Bwana, roho yangu imengoja, na neno lake nimelitumaini. Nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi, naam walinzi waingojao asubuhi. Israeli umtarajie Bwana, Moraviani umtarajie Bwana, maana kwa Bwana kuna fadhili na kwake kuna rehema, kwake kuna ukombozi mwingi. Yeye atamkomboa Israeli na maovu yake. Repo shando repako shande ramando ropako reko shando rapo Riserie bahanderebosia damande repoko shando rapako. Moravian, tunatamani uifunike dunia na huo utukufu wa maarifa ya Bwana, kama vile John Wesley alivyoona huo utukufu. Uko wapi huo utukufu kwa mabinti? Uko wapi huo utukufu kwa kina mama? Uko wapi huo utukufu kwa kina baba? Uko wapi huo utukufu kwa watoto? Tunatamani tuone huo utukufu. Hatuwezi kuifunika dunia isipokuwa ndani tumetengeneza kwanza, isipokuwa ndani tumetengeneza moyo wa toba, moyo wa kumwelekea Bwana. Repo shando repoko shando repoko. E Mungu, fufua mioyo ya watoto wako, kama sala ya nabii Habakuki alisema, e Bwana, nimesikia habari zako na mimi ninaogopa. Fufua kazi yako katikati ya miaka, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka tangaza habari zako, fufua kazi yako katikati ya miaka. Hatujihesabii haki ya kwamba sisi ni watakatifu, lakini kuna kiwango cha utukufu ambacho kanisa la kwanza la Moravian liliuona. Tunatamani tuuone ili tubadilike katika kutoa sadaka, tubadilike katika kukuabudu, tubadilike katika maombi. Ulisema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Maombi yako wapi? Maombi yako wapi? E Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya kwaya ambao wameimba wimbo wa ibada uliobeba maombi ndani yake, wakilia juu ya misingi ya kanisa la Moravian, wakilia juu ya misingi ya kanisa la Moravian. Repo shando repo koshande ripo shando rapoko ramando rapako shanda. Tunatamani tuone huo utukufu. Huo utukufu hauwezi kuja wakati tunasikia habari za uzinzi kwenye madhabahu. Repo shando, tunaomba toba e Bwana, tunaomba toba juu ya kizazi hiki. Ulisema kizazi hiki ni kizazi cha nyoka. Tunaomba toba e Bwana, tunaomba toba kwa habari ya uzinzi. Ulisema uasherati usitaje kwenu kamwe, usitaje kwenu kamwe. Reshando repo shando repoko ramando. Inawezekana e Bwana, ni kwa sababu tumeondoka kwenye nafasi ya maombi, ni kwa sababu umeondoka kwenye nafasi ya maombi. Kuna wamama waliokuwa wanakaa wanaomba, kuna wamama waliokuwa wanakaa wanaomba, wanakaa wanaomba miaka 100, miaka 110, watu wamekaa wanaomba. Yako wapi yale maombi kwenye kanisa la Moravian? Amsha e Bwana, amsha kwa upya, stir up katika jina la Yesu. Amsha kwa upya, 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 juu ya binti huyu, juu ya kijana huyu, juu ya mama huyu na juu ya baba huyu, kama vile kwaya walivyoturudisha kwenye misingi, wakasema wanatamani kuona ile misingi iliyobeba umoja, iliyobeba uongozi bora, iliyobeba habari ya kuimba na neno lako. Rapa shando repo shando, huo utukufu kwenye madhabahu ya Ukonga uonekane e Bwana, kama ulipowapa neema juu ya kuhani Mbukwa. Reshanda repo shando repo shata yaramana reko shando. Amsha kwa upya e Bwana, amsha kwa upya e Bwana. Tunapoenda kwenye synod, hatutaki kusikia kwamba kuna watu wanaenda kwenye madhabahu za waganga. Hatutaki kusikia kwamba kuna watu wanabeba ajenda za kuwachafua wengine. Tunatamani kuona watu wanaogopa kusogelea hivyo viti. Ndicho tunachotamani, kwa sababu utukufu wa Bwana umeijaza nyumba. Hauwezi kujaza nyumba usipotujaza sisi kwanza. Repo shando repo shando repo shando rapako shanda remando rapako remando ropo shando rapako. Wewe Mungu wa mbingu na nchi, kama walivyoimba kwaya wakasema, e Mungu wa mbingu na nchi, uliyeviumba vitu vyote, umetukuka. Tunatamani utukuke kwenye kanisa la Moravian. Tunatamani utukufu wako ujidhihirishe, ifike mahali ambapo hata makuhani watashindwa kuendelea na liturujia, kwa sababu Roho Mtakatifu umeshuka ukiwahudumia watu katika majira haya ya uamsho. Tunatamani watu wabebe nguvu za maombi. Tunakataa uchovu wa kiroho, tunakataa uchovu wa kiroho. Uchovu wa kiroho umesababisha uchovu kwenye kutoa sadaka. Tunatoa sadaka dhaifu, hata tunashindwa kuwatunza makuhani wetu. E Mungu turehemu, e Mungu turehemu juu ya dhambi hii, turehemu juu ya dhambi hii, kuanzia ngazi ya jimbo, kuanzia ngazi ya jimbo mpaka kwenye wilaya, mpaka kwenye mitaa, mpaka kwenye shirika.
Turehemu juu ya dhambi ya kushindwa kuwatunza makuhani. Umesema ya kwamba wanapokusanyika ndugu kwa pamoja na kwa umoja, toka Zaburi ya 133 umesema ya kwamba ni kama mafuta mazuri yanayomiminika kutoka kwenye kichwa cha Haruni mpaka kwenye ndevu zake mpaka kwenye upindo wa mavazi wake. Umesema hayo mafuta yanashuka. Naam, huko ndiko ulikoamuru zitoke baraka. Baraka za kikuhani haziwezi kutoka ikiwa lango la kikuhani limeshindwa kutunzwa. Repo ramando repo shando. Umesema naam, huko ndiko ulikoamuru zitoke baraka, naam, na uzima wa milele. Ramando, tunaomba toba e Bwana, tunatamani huo utukufu, lakini kwanza ututengeneze kwenye mioyo yetu, kwanza ututengeneze kwenye mioyo yetu. Tunaomba e Bwana, kama walivyoomba kwaya, ya kwamba tunapokuomba mbele zako Bwana, tunanyenyekea, tunakushukuru kwa rehema zako, na wewe unafurahia tuone hayo manukato. Tunapoungana kwa pamoja, ndipo unapofurahiwa Bwana. Wingu lako linatufunika kwa pamoja. Wewe Bwana, fadhili zako ni za milele, pande zote, kusini na kaskazini na magharibi na mashariki. Wewe Mungu wetu tunakuabudu siku ya leo. Repo ramando repo koshando repo shando rando robo siekete reko shando ramando repo reko shando. Uko wapi Moraviani? Uko wapi Moraviani? Tunakuita na ule utukufu wako wa kwanza. Tunakuita na ule utukufu wako wa kwanza. Inawezekana ulifichwa kwenye mashimo, inawezekana ulifichwa kwenye mapango, inawezekana ulifichwa kwenye mapokeo. Una unlock repo shando ropoko. Tunafungua, tunafungua, tunafungua hivyo vifungo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunafungua hivyo vifungo kwa damu ya Yesu Kristo. Moraviani uwe huru, Moraviani uwe huru, Moraviani uwe huru, Moraviani uwe huru. Shando ropo shanda rabakoriaba ariapa shando rapakosi adama rado raposheteriadama reko shando rabahanterebosi adama koria pahanteriamane. Tunatamani hofu yako tunapokuja kwenye ibada, watu wapate utulivu wa kuone wewe, wawe na hofu na wewe. Amsha hiyo mioyo e Bwana, amsha mioyo ya mashujaa. Sheria ndambatia kete yadama, kama tulivyoona moyo wa utoaji mahali hapa, amsha e Bwana, hata itokee kama Daudi alivyosema, e Mungu, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusifu kwa sababu watu wametoa kwa moyo wa ukunjufu. Mpaka tuone huo utukufu kwenye sadaka, tuone huo utukufu kwenye uimbaji, tuone huo utukufu kwenye neno, tuone huo utukufu kwenye maisha yetu nyumbani, tuone huo utukufu kwenye biashara zetu. Rapo shande repo shanda rapako remando reko siekete yanamanda rapasate yanamande rapoko ramando repo shando reko siekete remando repo shando repo reko shando robo siedemanda repo. Naomba uniletee huyo mtoto. Kariabahasiada mande rebo siereba pako ramando rapako shando repo shando rapako ramando kariapahanteria mande rebo sianamanda repo shando kariabahanderebo sienemanda repo shande rapako remando repo shando ropo rekoria mande rebo siana mande repo shando repoko remando ropoko. E Mungu, umeweka utumishi juu ya mtoto huyu. Hata alipoona ya kwamba amekosekana mtu wa kupiga drums, ndani yake Roho Mtakatifu akamsukuma kusimama kwa ajili ya kupiga drums. E Mungu, pokea ibada, pokea ibada. Mungu, natengeneza kizazi. Hatutakosa watu wa kupiga kinanda, hatutakosa watu wa kupiga vyombo, hatutakosa watu katika utukufu huu. Umemwinua huyu mtoto kama ishara. E Mungu, msimamishe, wape neema wazazi wake kujua kipawa kilichowekwa ndani yake. Wape neema e Bwana, wape neema e Bwana wazazi wake kumlea na kudhihirisha huo utukufu uliofichwa ndani yake. Wape neema e Bwana, wape neema e Bwana. Hatutakosa watu wa kupiga vyombo, hatutakosa watu wa kupiga hizo drums, hatutakosa watu wa kupiga magitaa, hatutakosa watu wa kupiga kinanda, hatutakuwa maskini wa vipawa. Utawaweka wana wa Lawi, wana wa Asafu kwenye madhabahu. Shando repo sheti endamanteria mahande repo ko shando.
Ramando, hata kama vijana wamekataa, inua watoto hao e Bwana, inua watoto hawa e Bwana. Repo shendo ropo rekoriamande repo koshando, mfiche na utukufu wako e Bwana, mfiche na utukufu wako e Bwana. Umesema utukufu wako, utukufu utakusukia na huo utukufu utakufuata nyuma ukulinde. Mlinde mtoto huyu kwenye masomo, atakapokuwa anakuwa akue katika kimo na kupendeza wewe. Mfanikishe katika masomo, afike mpaka chuo kikuu. Repo shando ropo siadamande rebo siadama sharia bahanta baresketa. Kama kuna mtu anasikia conviction ndani yake ya kutaka kuokoka, tuna muda mchache hapa, muda wetu ni mdogo, unaweza ukapita mbele. Randeskaria bahanta rabasiadama. Mungu anatamani sana moyo wako kuliko sadaka unaotoa. Anatamani mahusiano na wewe. Shanda rapasieketa yadama. Rabando roposienemando roposiadama. Rapa shando roposiakataba hantarabadiskariama. Rapo sienemanda rapa siketa yadama nderebo siadama. Ni manukato, ni manukato kwako Bwana siadama. Ni manukato, ni manukato. Sharia siadama hantariaba. Radeskeria namande rebo siadama. Rapa siketa yadama nderebo siadama. Shelira bahante rebo siadama. Sharia bahante reba. Ongeza sauti kwa haya. Endelea tu kuomba. Yes, Adama. Yeah. Shedida. Yes, Lord. Pokea ibada yetu manukato kwako. Hariades keriadama nderebahas. Pokea ibada yetu iwe manukato kwako Bwana. Iwe manukato kwako. Yes, Lord. Ashariada bahadia bahasi. Radis kariada mahanta radades ketariada ma. Nibano. Yes, Lord. Pokea harufu ya manukato e Bwana. Shanderapa hasiadama. Tumeungana kwa pamoja kwenye madhabahu. Pokea harufu ya manukato. Uijaze hema hii na utukufu wako. Kuna watu ambao wana shida kwenye ndoa zao. E Mungu, wakumbuke, maana fadhili zako ni za milele. Uwakumbuke e Bwana. Kuna watu ambao wamekosa furaha kwenye ndoa zao. Tunarejesha hiyo furaha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna mtu amekuja na udhaifu. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninatamka uzima ndani yake. Ninatamka uzima katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka uzima kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatamka uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatamka uzima. Achilia uzima kwenye afya yake, achilia uzima kwenye biashara yake, achilia uzima. Inawezekana mwingine anakata tamaa kwenye biashara, achilia uzima. Pengine biashara ilikuwa inakufa, achilia uzima kwenye hiyo biashara. Achilia uzima Bwana, achilia uzima, achilia uzima, achilia uzima kwenye hiyo kazi, kwenye hicho kilimo, kwenye huo ujasiriamali, achilia uzima, achilia uzima. Let there be life in the name of Jesus. Aradabahasiadama.
Bwana Yesu asifiwe.